Hivyo viungu wadumbukie wao, hivyo viungu wadumbukie wao. Toka! Mwachieni huyu kijana, mwachie, mwacheni haraka, acheni ufahamu wake. Kila mlipomweka ufahamu wake, kila mlipoweka ufahamu wake na urejesha. In the mighty name of, mwachie. Anaitwa nani?
Anaitwa
Oh, ndio ule kijana wako.
Ndiyo mama.
Jesus. Hebu piga makofi kwa Yesu. Sasa kufika hapa ni ushuhuda mzito sana. Jumapili mama yake atashuhudia. Mwachie! Kimbia mimi kokote ulipowekwa. Kimbia! Kila walipokuketisha kuzimu na kutoa na ufungua ufahamu wako Amiri. Nafsi yako naifungua. Pokea ukombozi. Pokea neema mpya. Walichokikusudia kibaya kitakuwa. Na kutangazia ukombozi. Amen. Nina ushuhuda. Njoo.
Yes, mama.
Njoo kijana wangu, njoo.
Kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako? Wapi? Posta. Mnafanya nini?
Anafanya kazi ya kompyuta.
Anafanya kazi za kompyuta. Nini kilikufanya ukaondoka nyumbani? Kwa hiyo mnafanya na rafiki yako kazi za kompyuta.
Ndio.
Kufanyaje kwenye kompyuta?
Kuzi maintenance. Kuzitengeneza kompyuta.
Kutengeneza nini? Ah, kutengeneza kompyuta kama fundi.
Ndio.
Ah, kwa hiyo unamsaidia.
Ndio.
Afu unalala kwake.
Ndio.
Unakula kwake.
Ndio.
Na kwa nini ulikuwa hujisikii kumtafuta mama?
Nilikuwa najisikia.
Ulikuwa unajisikia. Mbona ulikuwa umtafuti? Hauelewi. Hauelewi. Kwa hiyo sasa hivi uko tayari kurudi shule.
Ndio.
Unataka kusoma eh?
Ndio.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Hebu sogea mamangu. Sogea. Ndio kijana wako wa kwanza?
Ndio mama.
Ndio mtoto wako wa kwanza?
Ndio mama.
Alafu wa pili ndio yule binti.
Ndio, na watoto wawili.
Una watoto wawili. Kwa hiyo huyu alijikuta tu anaondoka nyumbani.
Ndio mama. Yaani baada ya kuona amedisco chuo, kwa hiyo akaamua kuondoka nyumbani.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa nampigia simu kwa
Alidisco tangu mwaka?
yaani alikuwa ameingia second year. Kwa hiyo hakuweza kufanya vizuri.
Mwaka upi?
Mwaka jana alikuwa first, alafu ndo akaingia mwaka huu wa pili, second year.
Ehe. Second year. Ehe.
Kwa hiyo akawa ananiambia naenda chuo, lakini kumbe alikuwa tayari amesha disco chuo. Kwa hiyo nilivyojua sasa ndo akaondoka nyumbani.
Akaondoka nyumbani.
Nikawa namwambia turudi nyumbani, tutarekebisha kila kitu kikae sawa. Lakini hakuwa hataki kurudi karibia miezi mitatu yote. Aliondoka nyumbani miezi mitatu, sijui mahali anapokaa. Lakini nikimpigia simu anapokea, ananiambia nitarudi jioni, lakini harudi.
Harudi. Mpaka ulipoleta picha yake madhabahuni.
Mpaka nilipoleta picha yake madhabahuni, kaniambia mama atarudi. Kwa hiyo jana nilimpigia simu nikiwa pale Kilombero. Nikampigia simu nikamwambia uko wapi? Akaniambia niko mjini. Nikamwambia na mimi niko mjini, njoo tukutane. Kweli alikuja, lakini najua ni kwa ajili ya madhabahu ilitamka kwamba atarudi.
Maana alikuwa anasema tu atarudi, atarudi, lakini haji.
Ananidanganya. Lakini hakurudi. Kila siku nikimpigia harudi. Lakini baada ya kutamka mama utarudi, kweli jana nilipompigia simu alikuja na tukanunua chakula akala.
Jesus.
Baadaye akaniambia mama nitarudi. Nikamwambia njoo nisaidie kazi kidogo. Kweli jioni akarudi mama.
Alirudi kama ulikuwa na wasiwasi, akarudi tena.
Ni kweli mama, ni kweli.
Piga makofi mazito mazito mazito. Mambo yote yanahitaji madhabahu. Mwambie mwenzako mambo huwa yanahitaji madhabahu. Vitu huwa ni madhabahu. Unaweza ukampiga mtoto ukataka hata kumuua.
Yaani mama hajaifeli huyu mtoto kuanzia akiwa chekechea.
Ana akili sana.
Ana akili mpaka akafaulu kwenda chuo kikuu.
Ana akili kweli.
Ni kweli.
Ana akili. Sema kuna jinsi walikuwa wanataka kumtumia na kumtumikisha.
Ni kweli.
Sasa ndo kama vile nilivyokuambia. Kwa hiyo sasa wanahakikisha afeli ili afanye vitu fulani fulani.
Msaidie mama.
Atafanya. Huyu ni mtoto wa Yesu.
Amina.
Amir, uko tayari sasa kurudi chuo?
Ndio, niko tayari.
Unataka kurudi chuo?
Ndio.
Unatakiwa usome umsaidie mama yako.
Ni kweli.
Sawa eh?
Ndio.
Usome umsaidie mama yako. Alafu urudi nyumbani.
Nisharudi.
Umesharudi eh?
Ndio.
Hebu piga makofi mazuri kwa Yesu. Mshangilie Yesu. Nina ushuhuda. Oh,
Huyu Yesu kweli
anafanya, anatenda tena na tena, anafanya tena na tena. Yesu amenitendea. Huyu Yesu kweli anafanya, anatenda tena na tena, anafanya tena na tena. Nina ushuhuda, nina ushuhuda. Huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa huyu Mungu wa hii madhabahu. Huyu Yesu kweli anafanya, oh, anafanya tena na tena, anafanya tena. Hebu sogea Ibrahim, unasemaje mwanangu? Simu ya nini? Mama unge. Mbona umenyosha simu?
Nimenyosha simu mama. Yaani yuko busy sana na simu. Naomba ukate connection zote kupitia hii simu.
Kupitia hiyo simu.
Ndio mama.
Kwanza umemwamini Mungu wa hema la makimbilio?
Yaani mama nimemwamini na nilishasema.
Jumapili utashuhudia.
Nitashuhudia mama. Kweli.
Jana ananiambia mama, amenipigia simu ananiambia mama, niko naye hapa Kilombero mama, Mungu wako mbona anajibu kwa haraka? Aliletea picha, nimeleta picha yake. Tena picha ya utoto.
Ya utoto kabisa.
Hana hata picha ya mtoto akiwa kijana mkubwa. Mimi sikujua ni mimi kwa bado kachanga.
Yaani alitimiza juzi miaka 20.
Nikamwambia weka pale msalabani, anarudi. Mama, mtoto wangu anarudi, mama tumbo linauma. Unajua tukiongea hivi tunaongea simple, lakini wamama wanajua tunachokieleza. Tumbo linauma hapo ofisini, analia anasema mama mtoto wangu. Nikamwambia anarudi, leta picha, weka pale. Nikamwambia anarudi.
Ni kweli mama.
Umeona Mungu hema la pili anavyofanya vitu kwa haraka.
Yaani anafanya kwa haraka mno tena double double jamani. Yaani amenijibu double double.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Yaani double.
Double
Yaani amenitendea double double jamani. Namshukuru Mungu wa hema hili. Ni hema la makimbilio jamani.
Jesus. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Miaka mitatu, miezi mitatu mtoto hakai nyumbani. Na mtoto ni kichwa kama nini. Amiri, rudi chuo, we ni kichwa. Sasa hivi utasoma nikuone kanisani. Sawa? Sawa mwanangu? Delete marafiki wote wabaya. Sawa? Wote wabaya wafute. Sawa? Kaa nyumbani, tulia nyumbani, soma, utafika mbali sana.
Sawa.
Wanakuandama kwa sababu we ni mtu mzito sana.
Sawa.
Unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Mpe faraja mama yangu.
Sawa.
Mama yako. Hebu mkumbatie mama yako. Mkumbatie. Mwambie mama ninakupenda. Bali kipi? Njoo.
Jumapili mtashuhudia vizuri. Pokea uzao wako kufunguliwa zaidi. Kila ushikilia uzao wake. Achia uzao. Achia, hatalia tena juu ya uzao wake. Ataula matunda ya uzao wake. Ninakataa kila anayefuatilia uzao wako. Pokea neema mpya. Thank you Jesus. Yesu amenitendea.